Kila kitu fanyayo lazima yapitie kwa waganga. Badilisha hayo tabia e. Kila kitu fanyayo lazima yapitie kwa waganga. Badilisha hayo tabia e. Pesa zako upatia kina dada watafuta jina ama vipi? Pesa zako upatia kina dada watafuta jina ama vipi? Wake za watu utongoza imejulikana, jiadari utaishia shimo la tewa. Dunia tunapita, kila kitu kitabakia. Binadamu ni mchanga, kitabaki milele ni milima.
Aha, swadakta.
Sisi
Hey. Wanasema jameni, kama dunia tunapita basi ni kwa nini tunyimane mali jameni?
Na kama dunia tunapita, ni kwa nini tuoneane gere na kijicho?
Na kama dunia tunapita basi ni heri mume na mke warithishane mali, pacha wangu, ama vipi?
Basi ni sauti ya Samba Omar Mapangala, sauti pevu ya takriban mwongo mmoja uliopita, akijaribu tu kuwafunza walimwengu kutojali mali ya dunia, kwani wasemavyo ni kuwa mali ni maua, na akinyauka basi jua la mauti linachomoza.
Aha, lichomozapo mali hiyo hunyauka. Karibu mtazamaji kwenye Gumzo la Sato Jumamosi teule. Imegonga saa thenashara dakika 1 2 3 zimesanzuka. Jamani, leo turuhusuni tuweze kuwajadili akina dada zetu namna gani, pacha wangu?
Haya basi, tumeuliza swali katika mitandao ya kijamii na swali ni je, unadhani ni kipi ambacho kinaweza kuwapa imani wanawake ili wawarithishe wanaume wao mali?
Na mada yetu leo ni wanawake na mali. Zungumza nasi at NTV Kenya, at Lofty Matambo, at Mwaka Frida, alama ya reli, ikiwa ni Gumzo la Sato.
La Sato.
Wageni wetu studioni jamani, tunaye Hezron Imanishimwe. Huyu ni mchungaji ambaye ana usuli na asili ya Kinyarwanda na yuko hapa kusema nasi mawili matatu, maana ni mchungaji na mhubiri kanisani. Mwingine nani, pacha wangu?
Tutakuwa naye Rachel Odindo, tunamsubiri tu, bado hajafika studioni. Huyu ni mama ambao ako na watoto wawili, lakini aliachana na mpenzi wake mwaka 2014 na hivi sasa yupo na umri wa miaka 33.
Funga kazi bila shaka ni nyanya yetu Bikazo Ndundi ambaye ni kungwi na mshauri wa ndoa. Ametebwereka tayari kama kawaida, ukitaka dera mtafute yeye, analo, lakini hila leo amelivaa na leo anasema mambo ni matatu.
Lakini pachangu kengele iko wapi?
Bikazo
Nani kaiba kengele jamani?
kweli dunia tunapita.
Tunataka kengele tumkaribishe pacha wangu ndani ya Gumzo la Sato, ama nyanya tunampatia nderemo.
Kwani mlikuwa wapi?
Au!
Tulisikia uko Dubai.
Umepotea. Mara ulikuwa Dubai.
Ukarudi ukawa unakohoa. Sijui.
Ehe.
Nyanya unachoma kweli kweli.
Sijui ulifanya nini Dubai, lakini karibu sana.
Lakini uzuri nilirudi na mpoa wangu.
Ulirudi na mpoa? Hey, ni kama mambo yanakuendea vizuri.
Mambo, alhamdulillah, Mungu anipe nini tena jameni. Mwenzenu
Kweli.
Mpoa ako salama?
natunzwa.
Omba.
Yuko sawa. Nampampa muda tu kidogo hivi atakuwa nafuzu kuingia katika kitengo cha permanent.
Permanent. Alafu verified.
Hamna verified. Mambo mazuri mbona?
Matatu.
Mambo ni hayo matatu. Karibu sana nyanya.
Shukran. Nashukuru.
Mchungaji karibu sana.
Asante sana.
Habari ya Rwanda?
Rwanda kuzuri.
Nasikia kule Rwanda wanawake wanarithisha mali wanaume. Yaani wanaume hakuna haja ufanye kazi. Unatulia tu, bora wewe ni mtanashati, unapiga kati yako vizuri kama walivyo. Kwanza mchungaji umependeza sana, kati nzuri pale. So wanasema kule Rwanda ukimakinika hivi unampata binti ambaye anazo. Maana pia nasikia wazee wa kule ni matajiri akina Kagame. Kwa hivyo hela wanazo. Sasa watoto pia wanarithishwa mali. Ukimpata kama yule basi tandika ulale lofti.
Rwanda nilioenda mimi.
Eh?
Unajua hiyo ina depend, eh? Unajua dunia imeharibika.
Ehe.
Dunia sio hivyo. Unajua watu wanasema tu kusema, lakini kwa uhakika unajua dunia leo si kama ile ya zamani.
Naam.
Wanawake wameharibika.
Naam.
Mimi naweza sema hivyo kwa sababu, lakini nafikiria kwa sababu hata Biblia iko wazi.
Naam.
Biblia nafikiria ndio wameshikilia ikawafanya wakasema kwamba mali ni yao, kwa sababu ukiangalia hata Biblia kama Methali 13:22 nasema ya kwamba mwanaume atawachia watoto wake urithi.
Naam.
So Biblia haijakuwa wazi kwamba urithi wa mwanamke unaenda wapi. Kwa hivyo nafikiria hiyo nayo imefanya kuwa wanawake wakaona kama vitu ni vyao, wakaona vitu kama ni vyao ni vyao, sababu hata Biblia haijakuwa wazi sana kwa ajili ya hili swala.
Wakakunja mikono.
Kwa hivyo aliyemdanganya pacha wangu ni nani?
Inasema mwanaume ndo
Kwa sababu ni kama alidanganywa, aliambiwa kule Rwanda ukipata Mrwanda, basi wewe kama mwanaume basi umegonga ndipo.
Maana hata ndo bidii ambazo nimeanza sasa hii za kutafuta Mrwanda.
Umeshinda nini jackpot.
Umeanza kutafuta Mnyarwanda? Ah, basi unaweza ukaja ukachemuka kwa sababu huyo mtu aliyokuambia hivyo
Alimdanganya.
alikudanganya kabisa.
Naona ni kama mchungaji hataki shemegi.
Mchungaji amesikia kwamba uko na mpoa. Sasa anashangaa jamani, wataka tena kuja Rwanda kutafuta mtu na tayari ushatwambia hadharani kwamba ulitoka Dubai na mpoa wako.
Bila shaka.
Vitakuwaje? Yeye ni mchungaji, lazima yake mambo yote wazi.
Aha. Aha. Lakini nafikiri kiazi moto hapa pengine tumkaribishe nyanya yetu ili pia naye atupe wazo lake. Tulikuwa na mdahalo huu wakati fulani na ikabainika hata mimi kabisa katika pitepite zangu maishani, sina miaka mingi sana lakini hamna hamna 50 ninayo, kwamba kwa nini wacheka nini nyanya?
Babu nzeeka.
Ah, nacheka nasikia upepo.
Nyanya mwambie ukweli, amezeeka babu nzee.
Amezeeka? Una urithi ama ni ile mbuzi mmoja ilivunjika mguu?
Ndo hapo sasa ndo naingia hapo. Mimi sijawahi kusikia kwamba mwanamke ameandika wosia kwa maana ya will akisema kwamba mimi nikifa leo mali yangu achiwe Lofty Matambo na watoto wangu. Wanaoandika will kwa maana ya wosia ni wanaume. Kwa nini nyanya?
Unajua wanawake wanaandika will kwa kusema, lakini wanaume wanaandika wanaongea kwa kuandika. Urithi siku zote ni kwa watoto, wazazi kwa watoto, lakini kwa mme na mke huwa hatusemi urithi, huwa tunasema uendelezo wa kile ulichokiacha,
Hapo ni kwa mwanaume mwanamke.
ikawa mwanamke ikawa mwanamume. Kwa sababu kwanza kabisa tunajua tu tulizaliwa mwaka fulani tarehe fulani, lakini hatujui tutakufa lini na hujui nani atakayekufa wa kwanza.
Naam.
Sasa mnapokaa katika ndoa, kwanza mmekubaliana, pili ndo nyota zenu zimeshikana, mumeanza kuendelea.
Naam.
Vile ni vitu ambavyo nyinyi wawili muko katika hivyo vitu, ambapo mkisema ni urithi, basi mnarithisha watoto, sio wewe bibi na bwana.
Naam.
Bibi na bwana ni uendelezi wa kile mlichonacho kuja kurithisha watoto.
Lakini nitarithisha vipi watoto? Kwa mfano watoto ni wachanga. Mimi nimeingia hapa kazini, nimeulizwa na HR, nani mrithi wako? Mwanamke hata mwandika mwanaume.
Nani alisema?
Kwanza kabisa, kwanza
Nani alisema?
Fanya utafiti wako utaona asilimia kidogo sana.
Wewe utafiti wako ulitoa wapi kwanza pachangu? Hapo umekosea.
Nimezunguka katika afisi za HR nikapata wanaume wanaoandika wanawake kama
unasemaje?
Sasa hebu nikuulize, na labda nyanya utakubaliana nami na mchungaji.
warithi.
Yaani hivyo ukakosa kazi, ukazunguka tu katika ofisi za HR kwenda kuuliza nani hapa wanaume wanawake wanarithi nani?
Ni utafiti.
Utafiti wa aina gani pacha wangu?
Huyu wewe hujui huyu na uongo kwa mbali.
Utafiti ambao niliufanya nyanya.
Utafiti wa makaratasi ni utafiti gani?
Utafiti na hata utafiti mwingine ambao nimeufanya kupitia afisi na pia kuuliza wanaume.
Ehe, mtafiti.
Kaa na wanaume ama kaa na wanawake. Ukikaa na wanawake kama nimekaa na wanawake kama 10 nikauliza nani umeandika kama next of kin? Anasema nimeandika watoto wangu na mamangu. Namuuliza hujaolewa? Nimeolewa. Mume? Simwamini mimi.
Na kama ngoja nikwambie, ndo na
Si utafiti huo mchungaji, si utafiti huo?
Ni ukweli.
mimi nakuuliza, asante kwa utafiti wako, kwa utafiti mwingine utuletee. Lakini nakuuliza, kama huyu mtu naishi naye, kila kitu yeye ananijua namjua, mbona imefika kwa urithi simwandiki?
Ehe.
Ndo najiuliza pia mimi na namuuliza mtazamaji.
Basi mbona nakaa naye kama simwandiki?
Waniuliza mimi, wauliza wanawake.
Mwanamme akitafuta mke alitafuta msaidizi.
Naam.
Hatukuumbwa kando tukaletewa, tulitolewa katika ubavu. Biblia limesema vizuri sana.
Sasa huyu mwanamume anajua huyu alinisaidia kwa kupata hiki, kwa kununua hiki, na yeye pia nikamsaidia kwa kuendeleza nini hiki, kumaanisha hivi vitu ni vyenu.
Mm. Mm. Naam.
Sasa hapo baadaye paukwa pakawa kukaja watoto.
Naam.
Lakini tuseme kwa mfano, hata mimi ama niseme tu mfano wa wazazi wangu, manake hao ndo waliotangulia. Mamangu alipoondoka, babangu alituendeleza bado.
Mm.
Hakuacha. Mamangu hakuchukua vyake akapeleka kwao, manake anakufa.
Mm. Naam.
Alijua ana kizazi chake ambacho bado amekiachia kiongozi,
Naam.
Ah.
Ehe.
atalinda.
Na ehe.
Aya, nataka mchungaji ajibu swali fulani.
Aha.
Mchungaji Pachango amesema kwamba yeye amefanya utafiti na utafiti wake unaonyesha kwamba wanaume ndo wanaandika wake wao, lakini hawa wanawake hawaandiki waume zao katika hizi will na pia ile next of kin. Mimi nitaleta utafiti wangu baada ya mapumziko mafupi, lakini unasemaje kuhusiana na huu utafiti?
Naam.
Ni ukweli au la?
Hii utafiti ukisikiliza, hata kabla nikuja hapa, kuna watu nimeongea na wasichana fulani na wamama wakati nakuja hapa, sababu nilipoona kipindi hiki nimeuliza, jamani, hii swala la leo mnasemaje?
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Wengi kweli walikuwa wanasema, kama wawili wameniambia vitu vinafanana na vya Rofti kidogo.
Mm.
Nataka hata mtanijibu nyinyi wawili hapa, sababu nimeambiwa wanaume wa leo hatuaminiki.
Mhm.
Ehe.
Mhm.
So waliponiambia hatuaminiki, ndio maana wengi wanaogopa kuandika, najua wala kifa taoa msichana mwingine sijui nini.
Mhm. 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 Mm.
Yani kila mtu alikuwa na mawazo tofauti,
Naam.
Mhm.
wanaogopa ya kwamba kikufa. Yani hata nimejiuliza kwa nini hawa dada wanaona kifo kabla ati ni kifa utaoa mtu mwingine.
Kab eh.
Na hao watu
So
Na je, unaweza sema kwamba hawa wanawake wamekosea kwa kile ambacho wanasema?
wote,
naona wamekosea kwa sababu mbone wanaume wanachukua ile riski ya kusema, ukimuuliza mwanaume yote hawezi akaandika mtoto wake kama ameoa,
Kwa nini? Mm.
Naam.
Ah.
asante.
anaandika mke wake.
Ah.
Kesho ni ibada, nao walokuambia na washirika wako wahubirie.
Ehe. Kwa hivyo nafikiri swali ambalo ameuliza pacha wangu pale mchungaji, unaona tatizo ni nini? Ni kwamba wanawake wana ung'ang'anizi wa hali ya juu kwenye mali ama ni imani hawana nayo kwetu sisi wanaume?
Naona ni wengi wao ni kupenda vitu.
Mhm.
Mm.
Wengi wao ni kupenda vitu, so hawapei. Unaona kama siku za leo watu wanaingia kwa ndoa, ukiangalia wengi wale tunaongea nao, unaona anaingia kwa ndoa lakini ni kama anajua itakufa.
Mm.
Ehe, anajua mume atakufa. Eh.
Hii ndoa
Ni kama ile ndoa hii,
O ndoa
itakuwa.
ndoa
itakufa.
Mm.
hii.
Ehe.
Sasa nikawa najiuliza swali hata mimi mwenyewe, mbona watu wengi wana wasiwasi,
Mm.
Mm.
anataka kuolewa lakini unaona ni kama hayuko sure na kile anaenda kufanya.
Aha.
Nafikiri hiyo ndio inaleta tatizo hata kwa kuandika.
Mm.
Mhm.
Haya, mtazamaji, mi leo naona watu wanaegemea upande upi, na bila
Lakini
Upa, eh?
shaka sasa nataka tungoje kidogo nyanya, tuchukue mapumziko mafupi, kwa sababu tukirudi pia sisi tuangazie utafiti wetu sisi kama wanawake.
Eh.
Unasemaje huu utafiti? Kwa sababu pia mimi nimefanya utafiti wangu.
Utafiti. Unajua nyinyi mmesema hakuna cha utafiti. Sasa hivi baada ya mimi
Pacha, wewe mwenyewe ndio
Je, wewe si
kutoa ngojeni,
umesema ulifanya utafiti.
umesema?
baada ya mimi
Wewe si umesema
kutoa data yangu ndo sasa mnaanza kusema mko na utafiti.
ya uongo?
Huu utafiti wenu, ngoja ngoja ngoja.
Umesema wewe mwenyewe ulifanya utafiti kwa HR, ukaenda ukizunguka.
Utafiti wenu mmeufanya kati ya mchungaji anaongea na sasa kwenda pumzikoni.
Mwelekezi hapa tapigana.
Hakuna cha utafiti mko nao.
Twendeni mapumzikoni, tukirudi tunarudi na utafiti wetu, na nimeongea.
I started business when I was in class 6.
Wow.
I used to sell Karinguru.
Meet June Onguko Matindo, who runs a successful realty company in Texas.
It's not an industry that you come knowing what you're doing. You don't know anybody really.
From the United Kingdom.
We have to think beyond our borders to be able to influence society.
Brain Gain, as Strathmore alumni remember their alma mater. Also on the show, how Minneapolis restaurant owner and events organizer George Ndege is investing back home.
I have an account with Co-op Bank. I'm able to send money directly into my account. Secondly, my tenants are able to deposit money into my account at Co-op Bank.
Hey, how you living? How you living? Won't you tell the truth? You don't stop to pray or read your Bible till you.
Many a
Times when we hop around in search of where to place our hope.
No fear with the kingdom on the inside, angels all around, so the demons gotta go high.
This week on Crossover, we'll be joined by Shem from Wanono Family and Dope Dancers as we discuss matters hip hop and hope.
Save the date and join us this Sunday from 11:30 to 1 p.m. only on NTV.
First of all, God ni mso, alinitoa system ya kuget my soul.
And this is Crossover.
Anyway, saa niko free, another good reason ya kuimba hey baba, imechange sani mbaba.
1, 2, 3, 4.
Tune in to NTV every weekend at 9 a.m. for Kids Adventures, the ultimate cartoon extravaganza. Don't miss the laughter, fun, and magic.
Selfish, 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 selfish. Selfish, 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 self. Hey.
And it's not just about entertainment, it's also about teaching valuable life lessons.
Let's practice sneezing into your elbow. Achoo! Yay! You did it!
I'm going to show you how to decorate a bottle using glitters.
Let's go.
Karibu tena mtazamaji, jamii unaendelea kutazama Gumzo la Sato, na leo kibarazani tumeliangusha hili zima. Nimeng'ang'aniwa, nimesonganiwa, lakini sina wasiwasi, maana niko hapa kuzungumza kwa ajili ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 31 kwamba mwanamke mwenye hekima ataijenga nyumba yake, lakini mpumbavu ataibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Sizungumzi tu kwa maneno ya kubwabwaja, lakini mimi natumia maandiko na utafiti. Niliposema utafiti wangu akaupinga Frida na pamoja na Bikazo. Sasa hivi nimewapa nafasi, nimewaitia kwenye Biblia. Je, ni kweli kwamba wanaume hutengwa wakati wa urithi, wakati aliyetafuta mali ni mwanamke? Zungumza nasi kwenye mitandao na jamii, naomba mtoe heshima kwa maandiko matakatifu mnapojaribu kunijibu.
Yani, ehe.
Haya.
Yaani Mwenyezi Mungu amekusaidia sana ukatumia busara ukatuletea kitabu kitakatifu.
Maandiko
Naam.
Na katika hicho kitabu kitakatifu ama mstari umesema kwamba mwanamke mwenye hekima anafanya nini pachangu?
Anaijenga nyumba yake.
Na mwanamke kuijenga nyumba yake ashaona mbele, akajua kwamba jamani, mimi nikimwandika huyu mwanaume kama mrithi wa mali yangu, nyumba yangu imeisha.
Kwa nini?
Mimi kama mwanamke nimebeba watoto wangu, najua uchungu wa kubeba watoto na uchungu wa kujifungua na kuwalea hawa watoto. Wacha watoto wangu wachukue nini? Wachukue urithi.
Kwa nini?
Wanaume wa sasa hawana mali. Wanaume wa sasa wanaponda mali huku nje na wanawake wengine, hata tusingoje kifo. Wanaume wa sasa wanaponda mali na huku nje. Unaona? Wanaponda mali sasa, wanamaliza mali sasa, kale kamali kadogo kamebaki, ama ile kijishamba tu, ama ule mbuzi ambao nyanya unasema kwamba amekatika mguu, huyo sasa ndio unataka umweke kama mke wako arithi.
Mchungaji, naomba uchambue.
Ngoja kidogo. Lakini mwanamke kuna kile kipochi cha kando, kile kipochi chake cha chama, atanunua shamba, atajijenga, hataponda mali na mwanaume yoyote. Lakini ikifika wakati wa kurithi mali, wewe ambao umeponda huko nje na wanawake, ndio unataka sasa ukuje ukule mali ya mwanamke.
Jamani Bikazo,
sasa
Hapo ndio maisha ya sasa.
Bikazo ni mali ngapi za wanawake tumekula?
Utafiti wangu,
Kwa mnasema mali ya mwanamke hailiwi na wanaume. Ni mali ngapi zimeliwa huku nje?
inaliwa, lakini inaliwa kwa busara.
Kabla Bikazo uje, maanake mko na utafiti. Naomba staki nyanya, staki hili andiko lipotee.
nataka chonde we chonde.
Mchungaji, naomba ulichambue hili andiko. Maanake anasema mimi nimelichambua visivyo.
Ili kwanza ngoja nikuulize mchungaji, sijakataa.
Methali 31
Ili andiko alolisema ni la Women Conference ama ni la nini? Annual Conference.
ama la Men's Conference.
Kwanza nijibu hilo ndo mjibu.
Mi naona ile shida kubwa iko.
Naam.
Biblia kwanza imesema mwanamke ataacha kila kitu kwao na aende wapi? Aende kwa mume wake, wakaungana wakawa kitu kimoja.
Wakaungane wawe kitu kimoja
Kwa hivyo naona hapa wako na uchoyo, kwa sababu ameshatoka kule kwao na akakuja huku kwa huyu mzee.
kwao.
Ina maana ukishafika kwanza, Kila kitu unafaa kufikiria mzee first.
Mhm.
Kwa sababu huyu ndiye ulijua wa kwanza. Kwa hivyo mtu akianza kufikiria, kwa sababu umeshakuwa kitu kimoja. Kwa hivyo kitu mume ako nacho ni cha mke na kitu mke ako nacho
Ni cha mume.
Lakini mchungaji, mbona mimi nifikirie mzee first, lakini mzee anifikirie mimi first? Anafikiria mpoa na verified. Ngoja kidogo.
Wanaume hufikiria wake zao.
Nani kasema?
Eh?
Nani kasema?
Wanaume hufikiria wake zao.
Unaona hizo simu zimeanza kuingia kwa sababu labda kuna mtu ameisikia hiyo point.
Eh. Amemuona kwenye runinga, amemuona mchungaji kwenye runinga anaomba kuombewa, labda amekuwa akitumia mali na vidosho.
Sasa unajua leo
Hasa ameamua kurudi nyumbani, hasa anasema mchungaji niombee.
Hapa tutakubaliana Lofty, lakini kile ambacho hamjui na labda niwaambie leo, naibia siri kama Yoshua Makori, ni kwamba wanawake kwanza hizi will wanaziandika tena sana, lakini wanaziandika kama wamekimya, kwa sababu hawataki kupayuka payuka, mwanaume ajibebe hivi hivi akijua after all kuna will ambayo imeandikwa ni tarithi.
Ehe. Naam. Mm. Eh. Wanazificha wapi? Bikazo, ni visa vingapi tumesikia vya kwamba mwanaume ameuawa na mwanamke kwa sababu alikuwa na mali na ikagundulika kwamba ni kiasi gani cha mali? Juzi kulikuwa na mzaa fulani nimeona mchungaji, actually mchungaji wetu yule mchungaji Mgogo kutoka Tanzania ameweka video juzi ya bwana ambaye alikuwa anafanya kazi kwa kampuni fulani na wenzake wakapata ajali. Kila aliyefariki alikuwa analipwa milioni 10. Akarudi wapi? Kwa mke wake, akamwambia tumepata ajali, wenzangu watatu wamefariki, ila bima imelipa kila nyumba ya yule mwanamume aliyefariki milioni 10. Mke wake akamuuliza, mpumbavu wewe, ulikuwa umekaa upande gani wa gari? Umeangalia tumekosa milioni 10. Unaona? Jamani, ni haki hiyo kweli?
Hekma.
Ni hiyo ndio naita hekma.
Wajua hakuna hadithi zisizokuwa na misamiati na methali.
Bikazo.
Hizo ni misamiati tu na methali. Hakuna anayeombea, hakuna,
Hali halisi.
Msikize nyanya.
huwezi ombea mwenzako kifo. Huwezi. Sasa naona hapa nyinyi nyote mwatetema. Sasa nyinyi mko katika mizani. Mimi sijatoa utafiti. Lakini nataka niwaambie kwanza. Hata mchungaji atanielewa ya kwamba mimi pia ni mchungaji. Wawili wanaposhikana ndo wanakuwa kitu
Kimoja.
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 Kimwe.
Unaona? Kwa makubaliano, kwa masikizano.
Kimwe.
Na ndio maana ndoa hauendi college, hauendi university, unapewa cheti unaingia ndani.
Naam.
Ili haya yote ukajifunze kwa kuyapitia. Sasa tukija katika urithi ni baada ya nyinyi wawili mmeungana, nyota zenu zimeshikana, mmejiendeleza. Manake kuna wengi wako katika ndoa na yule ni mlevi, yule hajielewi. Na kuna wale wamejiendeleza. Unaelewa? Sisi siku zote tukiingia katika ndoa hatuombi kufariki.
Naam.
Unaona? Tunasema maisha marefu, maisha marefu, maisha marefu, maisha marefu. Lakini pia Mungu naye anasema siku moja utalala.
Utalala mchangani.
Ili hata ukilala basi kusiwe na ile tashwishi, si ndivyo mnavyosema nyinyi? Kwa sababu mtu kama mimi hata leo nifunge macho hivi, najua kila kitu, mume wangu bado ako hai na atakiendeleza.
Naam. Ehe.
Kwa sababu ya nini? Nimeacha kizazi changu, na hicho kizazi changu singekipata mimi, ni huyo mume wangu. Kwa hivyo ninamheshimu, manake yeye bado alinifanya paka kama ni mali hata kwetu ziko, lakini hizi tulikuja tukazitengeneza mimi na yeye.
Naam.
Leo kwa nini leo ni muue ndo nirithi? Hivi ni vitu vya dunia.
Kwa hivyo hawa ambao
Hata Range Rover na mavieti huisha babu, huisha.
Naam.
Lakini hata yakiisha bado ninajua nina kizazi mimi kitaendelea, ambapo kitakuja kitafute vyao.
Aha.
Kwa hivyo hii mambo mnakusema ati mwanamke, unajua kuna tabia yenye wanawake hawaandiki urithi, lakini wacha nikwambie vile wanafanya. Anaenda kwa mamake anamwambia, yule mume wangu mimi simwamini amini mama, acha nichukue loan niweke kwa akaunti yako, ndio nikifa leo mama hizo pesa utaendelezea wanangu. Hapo tunakosea na hatuoni.
Sasa ehe,
Unaona?
Lakini
asante nyanya.
Ngoja kwanza
ngoja kidogo
Ngoja.
nikwambie.
nyanya, mimi niko na swali, lazima niko na swali.
Ngoja nikwambie, mbona mamako, ngoja nikwambie, mbona mamako alisema mwanangu nakuoza leo, nenda ukaishi na mumeo kwa raha na hata mamako mwenyewe mzazi
Naam.
Nyanya.
Mimi niko na
sijamwona akirudi kwa nani?
Nyanya, sasa ndo kipindi kimeanza.
swali. Ngoja kidogo.
Endelea nyanya.
Mimi niko na swali.
Ngoja, kipindi kimeanza sasa.
Niulize mwana, niulize.
Nyamazeni jamani. Kengele iko wapi? Mimi niko na swali.
Ngoja.
Chukua ile dambo.
Keep quiet.
Kipindi ndo kimeanza sasa hii.
Nyamaza. Swali langu ni ndio mwanamke afike hapo pale ambapo anamshirikisha mamake. Ameona nini nyanya? Tusemeni ukweli. Let's not be blind. Ni nini ambacho kinatokea saa hii ambacho kinafanya mwanamke wa sasa anamshirikisha mama?
Sijakataa, ni sawa. Unaona, ndio maana unaambiwa. Na ndio maana sijakataa. Na ndio maana unaambiwa unapooa mwenzako, oa rafiki yako.
Ehe.
Rafiki yako hautamficha vitu, hautaondoka hapo ukaseme na mamako, maanake ni rafiki yako.
Hautamuogopa. Hautamshuku.
Mume wangu nakupenda sana lakini leo unanuka makwapa, kaoge.
Kwa hivyo karne ya sasa marafiki hawaoani.
Vizuri sana.
Karne ya sasa wanawake marafiki hawaoani.
Lakini haya mambo ya kufichana ati mama wajua ule mume wangu siku hizi simwamini amini.
Simwamini. Basi mbona humwambii?
Umeanza wewe huaminiki. Umeanza wewe huaminiki.
Nataka mwelekezi ufungue simu, nataka ufungue laini ya
Hauwezi sema hapana.
Wacha afungue
Fungueni
simu,
laini.
simu, sijakataa,
wanawake wapige simu
Wapige.
wapige.
waseme ni mambo gani ambao wanapitia ambayo inawasukuma.
Najua mtanikejeli lakini afadhali muondokee huyo mume urudi kwenu kuliko kukaa hapo kumpotezea muda.
Wacha alafu naficha mali.
Kwa hivyo kupoteza muda ni kumweka kama asirithi.
Halafu unamficha mali. Mimi sikumuona mamangu akirudisha.
Kumpotezea muda ni kwamba huoni mbele na yeye, huoni mustakabali na yeye, ndio kumpotezea muda.
Mimi sikumuona mamangu akirudisha. Sasa huna maono na yeye unakaa hapo kufanya nini?
Naam, unachukua mkopo
Mchungaji, waombee.
Unamaliza godoro lake la kazi gani?
unapomaliza godoro, angalia pacha wangu anavyosema Bikazo
Waombee hawa wako na kelele leo. Sitaki.
Mimi labda huyo mchungaji nimuombe mimi, manake niko sawa.
Kiduchu. Maana angalia anavyosema Bikazo, kwa mfano uchukue loan ya shilingi milioni 1 ukaiweke akaunti yako na mamako.
Aha.
Ati
Hapa mwala sukuma kila siku, huwezi ongeza hata kanyama kwa sababu pesa yaenda kulipa mkopo ambao si wenu nyote wawili. Kwa nini humpotezee muda mume wako?
Lakini ni nyumba gani hiyo ambao watu hawali kanyama kwa sababu mwanamke ameficha pesa? Kanyama huwa hakaliwi kwa sababu mwanaume ndo anaficha na anakula kule nje na wapoa.
nini?
Hiyo ndo point yangu ambayo hamuishikanishi
Sasa ndo nakwambia kilianzia wapi mpaka akale nje.
kwa mwanaume.
Sawa, huyu mwanamume sijakataa. Sawa, alienda kala. Ilianzaje? Unajua hadithi inapaukwa na pakawa.
Siku ya kwanza mimi nikupeleke Villa Rosa, siku ya pili mimi nikupeleke Eka nikakulishe vinono, ila nikulete kwangu nikuache nkale nyama nje.
Mbona ulipotongozwa mara ya kwanza?
Kwani mimi sikupendi?
Imeonekana sana Lofty. Na mimi najihisi kana kwamba
Nimebadilishwa na nini Bikazo?
Lakini unaona, ngoja nikwambie Lofty, katika utafiti wangu mimi
na mchungaji atasema ngojeni kidogo, hatusongi mbele, tusonge mbele katika Uko na
Naam.
wanawake wanatongozwa sana kushinda wanaume hawatongozi.
utafiti?
Naam.
Nikwambie mimi nimekuja hapa wanaume karibia 60 wananifuata.
Nipe mkono nyanya.
Ni vile tu mimi sina mengi maskini. Kaambia
Ni raha si raha.
Ni raha. Na aleiba kengele aendelee kuiba.
Mchungaji asemaje?
Mimi nasema kweli, nyanya hapa leo kweli amenifurahisha. Ila ile furaha niko nayo ni kubwa.
Naam.
Lakini kweli hapa nje nyanya amesema kweli, wadada wako na shida. Mimi nimeongea na wawili, kuna kipindi hapa, niseme nini?
Sasa mchungaji wako ni wawili tu.
Kanaambia mimi nimeongea na wawili
Wanatosha wawili.
Watatu huyo hapo shampata.
sasa wana shida moja tu. Yaani mtu anaenda kuoana na mtu na ni rafiki yake, lakini kuna kamoyo kengine kamebaki tu kakutoamini huyo mtu. So hiyo nafikiria tuanzie hapo watu kwanza, kwa nini anaona ana wasiwasi ya kwamba huyu mzee
Tuanzie hapo.
Sasa mchungaji, umekuja katika lile swala ambalo nilikuwa nalo, kwa sababu hapa kila mtu ako na hisia zake na pesa zake, ndiposa mnaletana hapa na makelele.
atamwacha sijui.
Haya.
Ndio mwanamke afike hapo ambapo hamwamini mwanaume. Tatizo limekuwa wapi? Nyanya, tupatie tatizo na suluhu.
Nimekuambia wajua haya.
Wacha tumsikize mchungaji kwanza kabla kuja kwako nyanya. Hapa anamuuliza swali hapa kwa kwamba mwanamke hamwamini tena mwanaume. Maana pia sisi tuna yetu. Sisemi kwamba nawatetea wanaume 100%.
Tena makubwa.
Tumo tumo hatumo hatumo, lakini tumo
Kweli.
Yaani
humo humo hivyo
Hamuna
wahamumo kabisa.
hivyo.
hamunani lakini mkiungwa mwungika.
Tatizo ni lipi? Kwa nini mwanamke asiniamini mimi na mali yake?
Nafikiria kitu kikubwa kinachosababisha wengi hawana ile confidence ya kujiamini.
Naam.
Anakaa na wasiwasi akiona ni kama huyu jamaa atachukua mtu mwingine na wakati wote naweza nikateseka na watoto wangu. Sasa mimi kwa maoni yangu na kile nilichoona hapa na hapa tumetembea ni ya kwamba wanawake kwanza wengi hawana confidence ya kujiamini.
Kujiamini ama kuamini waume wao?
Kujiamini first.
Kujiamini kwanza.
Kwa sababu akishajiamini ya kwamba niko sawa, nipo hapa sitatoka, huyu ni wa kwangu, yani ukisha kwa nini ubabaike, kesho huyu nitakufa, vitu vichukuliwe, watoto wangu wateseke.
Hapa nilipo ndipo. Kwa nini ubabaike?
Hiyo yani mi naona wa kwanza wawe na imani, wajiamini ya kwamba hata nisipokuwa familia itakuwepo.
Na katika nyenzo hizo na pumzi hiyo, je, wanaume wanawaamini wanawake kupita kiasi? Maana mimi tampatia mali yote, nikifa sijui kama watoto wangu watateseka.
Wanaume,
Mimi tu nishamwamini mwanamke.
imagine wanaume tukianza, hata na wewe ukiangalia, ukipenda mwanamke umempenda kabisa.
Basi hapo ndio uongo kabisa, kwa sababu it's the opposite. Mwanamke akipenda ndio amependa. Hata Eunice Githogori hapa yuasema ndani ya Facebook, kama penzi ni la ukweli, huyu mwanamke atakurithisha.
Kweli.
Na hiyo ndio point ambayo nimejaribu kuisema jamani. Mwanamke akiona kama wewe mwanaume umewajibika katika familia, akiona kweli mwanaume unajielewa, akili yako iko timamu, Ukija nyumbani pesa zako unaziweka vizuri, unalainisha vizuri, familia yako umeishikilia vizuri, imeshikika. Mwanamke hana neno na kukirithisha. Lakini wanaume wa siku hizi asilimia kubwa ni kwamba pesa zao wanataka tu kuzikula kule nje, hawajui kwamba nyumbani ndio mali inahitajika zaidi.
Haya, namuona pia kuna Chichi Lisa anasema kama nimemrithisha moyo wangu mali ni nini? Swali zuri kabisa. Alafu Zack Wambuchi anasema kuna vitu huwa vinatupita katika haya maneno, simngeweka. Anasema eti tuweke mdahalo huu katikati ya wiki. Shauri yako jamani, mdahalo unaendelea, tunakaribia kuisha. Ibra Kunei anasema hii ni lazima nitatazama, lakini sawa. Frida Mwaka, njoo hapo tueleze maoni yako ni yapi. Ni Sergeant Alan. Alafu Obadia Saboke anasema kutoka Moi University, nategea sana nijiandae, labda pia mimi nikioa isiweze kuenda kombo.
Pachangu, kuna nyingine nzuri sana hapa tukichukua mapumziko mafupi. Zack Lando anasema mali ya mwanamke huliwa na watu wawili tu, mambo ni mawili sasa, nabii na mganga.
Naam. Na hapo kwa nabii, na amesema ukweli, nilishasikia huu msemo kwamba mali ya mwanamke sana sana huliwa na wachungaji makanisani. Mchungaji yupo atatuambia kama ni ukweli, na hayo mengine sasa ya waganga dadi dadi zazi zazi.
Wale wanaitwa dadi dadi. Zati zati.
Oscar Momanyi anasema hakuna duniani kinachoweza kumrithisha mwanamke ila kuchukua jukumu la kumwelewa tu. Ukiwa na mali atachepuka na maskini akisema kisa ana nguvu kuliko wewe. Ukiwa maskini atachepuka na tajiri kisa aseme we ni maskini yule ni tajiri. Jameni, yani ni mchanganyiko na mkanganyiko na kivangaito, sielewi mimi. Niko na mali na achwa, anafuatwa maskini, maana anasemekana yule ako na hinya. Ehe, nimemsikia amesema kitu mwelekezi, lakini sitakisema hewani. Tuchukue pumziko fupi kidogo. Mbona umenyamaza?
Kuna wimbo umekuja akilini, lakini sijui wimbo kama ni wa saa 4 ama saa 12.
Amegonga ndipo huyu. Wimbo gani?
Ukiwa ndani.
Tunarudi katika muda usio mrefu, usiende mbali.
And we need 2 Royco cubes because iron gives you strength to sukuma yourself to be the best you can be.
Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco.
This is NTV.
Yajayo katika NTV Weekendi.
Asilimia karibu 80 ya vijana ambao wako katika hii area ya Suguta hawaendi shule, na hayo ni inachangia pakubwa kutokuwa na amani.
Mimi nasema kwamba sifichi ile kitu ambacho inasumbua watu ni bunduki.
Tume ya maridhiano ya kaza moyo kuwakutanisha mashababu wa Turkana na Pokot ili wale amani katika bonde la mauti la Suguta.
Simanzi ya kifo cha mwanahabari wa spoti Sean Cardovillis alianguka na kufariki nyumbani kwake akiwa na umri wa miaka 51.
Zaidi ya watu 800 waaga dunia katika tetemeko kubwa la ardhi kuwahi kushuhudiwa nchini Morocco.
Interior Design Principle. Acquaint yourself with several different styles, including what design trends are popular right now, to get a taste of what styles and decorating ideas you like. Royal Paints ensures the highest quality standards for your satisfaction. So why wait? Experience the royal treatment for your home today. Visit your nearest hardware store and ask for Royal Paints. Royal Paints makes your life royal.
What is happening in your life is demonic machinations.
Satanic attacks which are attacking you. So they are downsizing you to make you feel you are useless. You are not useless. In heaven, when God is looking at you, He's seeing a millionaire, He's seeing a president, He's seeing a businessman, He's seeing a leader, He's seeing a visionary, He's seeing a great man, a great woman. May you be the one in Jesus' name.
Precious, you are to me. Love unending, unconditional. Provision I see, protection I get. So I sing out a song to you alone. Yeah.
To get Precious as your Skiza tune, dial star 811 star 930 hash.
Skiza na Nation.
Hao ni akina nani, mwalimu wa maths?
Hizo picha zinanifurahisha sana. Hapa ni wapi?
Kulikoni? Hapa ni wapi hapa? Ni ndani ya Gumzo la Sato, mali na wanawake.
La Sato. Naam.
Tutakuja kujadili pia wanaume, lakini kunao wanawake wameingia mtandaoni tayari, haswa kwa njia ya simu. Tuko na nani kwenye line, pacha wangu?
Nimewaita wakaitika. Sasa tunaenda moja kwa moja kwa Sophie kutoka Embu.
Ehe.
Sophie, unasemaje? Teke teke tu. Sophie.
Sofia amekatika.
Hebu tumjaribu Apora kutoka Kayole.
Apora. Aha. Punguza sauti ya runinga yako Apora kutoka Kayole. Wasemaje wanawake wewe umerithishwa na mwanamke wako kwanza?
Wanawake wako na roho ya uchoyo.
Kulikoni Apora?
Nasemaje? Wanawake wengi wana roho ya uchoyo, alafu pia hawakuumbwa watu wa kutegemewa.
Ehe.
Kwa sababu gani?
Mhm.
Lofty, wewe leo hii ukifanya kazi, pesa zako zitaliwa na mamako, ndugu yako, kwa kina mke wako, pesa zako zitaliwa, hata ndugu zake pesa zako watazikula.
Naam. Mm. Mm.
Lakini mke pesa zake ni zake yeye, yeye peke yake. Hata huyu mamake anayekula hata kula huyu mke akifurahi.
Mm.
Vile alivyosema Mwaka ni kwamba pesa za
Na
Ahe.
mwanamke mara nyingi zinaliwa na mganga na manabii wa uongo, lakini hao wenyewe wako na roho ya uchoyo,
Apora. Apora, nani amekuumiza moyo?
eh?
Uko sawa? Nani amekuumiza moyo?
Apora umeporwa.
Mimi ni apora asiyepora, sipendi uporaji, eh.
Naam. Haya, nafikiri ametoa hoja zake na tunaziamini, tunaziheshimu kunradhi.
Aya, asante sana Apora. Jamani, huyu Sophie wa Embu hajafika. Aya, tuko na Sophie wa Nairobi.
Tumsikie Sophie wa Nairobi.
Hello.
Hello.
Sophie, zungumza nasi. Wewe ushawahi kumrithisha mwanamke ama mali yako ishailiwa na mwanaume siku yoyote ile?
Haya, mi namsupport pacha wa Lofty kabisa.
Naam.
Asante. Ehe.
Okay, kwamba zangu ni kuwa mwanaume hawezi kuridhika na msichana mmoja.
Ehe. Naam. Aha.
Mhm.
Yeye ever atakuwa na mwanamke wa kando hivyo hivyo kidosho, lakini akifika nyumbani nasikia haezi kusema nimekuwa na Evelyn, atamuita tu mke wake Sofia, Sofia.
Mhm. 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 Mm.
Mm.
Mhm.
Lakini mwanamke atakuwa anamuita oh John, anasahau anaita bwana yake John, Joseph.
Mhm. Mm. Mm.
Unasikia?
Mm.
Kwa hivyo mwanamume lazima, wanasema mwingine anakwambia lazima nitaoa bibi wa pili kwa sababu sisi tunajulikana, hawezi kustick na mwanamke mmoja.
Ehe.
Kumaanisha wewe huwezi mpatia mali yako.
Lazima uwe na hiyo kipochi yako ya kando.
Asante.
Ehe.
Mm.
Sofia, naomba nikuulize.
Ehe.
Kuna bwana anaitwa Oscar hapa amezungumza hoja komavu sana, akauliza, je, ni kwa nini ukiwa na mali kama mwanaume bado unaweza achwa na mke wako atafute mwingine asiye na mali maskini, maana anasema yeye ako na misuli tinginya.
Mhm.
Ukiwa na hiyo misuli tinginya bila mali atakuacha pia, sema amefuata mwingine mwenye mali. Sasa anauliza Oscar, wawafanyie nini ili muwaelewe nyewe wanawake?
Kwa sababu ametafuta mwenye misuli tinginya.
Mm.
Ah,
Kimekuramba. Kimekuramba.
Sophie, wewe ni kama umetafuta wa misuli tinginya. Asante sana, lakini huyo ni Sophie kutoka Nairobi.
Asante. Asante Sophie kwa maoni yako.
Hiyo ni kama imemgusa.
Unajua siku zote usitoe ushuhuda wa mtu, toa wako.
Ehe. Toa wako. Unamaanisha nini Bikazo?
Manake ameanza vizuri, umemuuliza swali kisha mramba.
Ehe.
Ehe. Kweli sijakukataza kwa sababu gani? Ni sawa wanawake tuliumbwa, sijui tuliumbwaje, sijui.
Eh.
Naam.
Eh.
Lakini kusema ukweli kuna jambo ambalo pia na nyinyi wanaume mko nalo, si ati kwamba mimi nawatetea, lakini pia mimi siku zote hujiita msumeno.
Naam. Ehe.
Leo hujakuwa msumeno kabisa.
Nitakata mbele na nyuma.
Eh.
Ehe.
Wanyanya, endelea.
Wanaume nyinyi mliumbwa na vichwa viwili.
Ehe.
Sasa kinapokataa kichwa kimoja kufanya kazi, chengine kinafanya kazi, ambapo mnafanya makosa.
Naam. Mhm.
Mwanamume akipata pesa nyingi anaweka ulinzi kwa pesa zake.
Aha.
Anasahau ya kuwa kuna mke naye ana hisia ya kuwa siku moja nini mpakate, hata kama tumefanya budget, lakini hata hilo Biblia mchungaji ataniambia ni kwamba kila wakati una mambo yake, si ndio?
Mm. Mm.
Ya
Ni kitabu cha Mhubiri hicho. Mhm.
kuwa tutahesabu pesa, tutajua watoto wamekula, tutajua watoto wana school fees.
Mm.
Lakini kuna ile ya kitandani pia, nawe mume wangu na uje uniambie, mke wangu ni wewe ulionisaidia kupata hizi pesa.
Pesa.
Nyinyi mnajisahau. Na the moment mmejisahau, mwanamke aliumbwa na vipande.
Mm.
Hilo mlione kabisa.
Mhm.
Ndio maana mtasema wanaume wanatongoza, ni kwa sababu wanatuona sisi kwa vipande.
Mm.
Mimi unaweza niona ukasema, mguu ule ni kipande changu ushakiona. Ukaenda kwa mwaka, na meno yule ni kipande chake ushakiona.
Na ninayo mazuri.
Mm.
Sasa sijasema ujisifu, ngoja usifiwe. Sasa vitu hivi vikianza kukuingia kwa akili we mwanamume, basi ushaanza kutoa kimoja katika moyo wako.
Eh. Mm.
Na the moment umetoa bibi yako unaanza kuweka vitu kama hivi.
Na leo nyanya una kizungu kingi kweli. Endelea.
Sikia, unapotoa bibi yako unaanza kuweka vitu kama hivi.
Eh. Naam.
Pesa zangu, kina nani leo tunaenda kunywa out, nitafanya nini kesho?
Mm.
Na ndipo hapo nyanya hata ushamaliza mdahalo.
Ndio maana simu zinaingia ambazo hata hazina mwelekeo, we uko sawa.
Mdahalo umeisha.
Sasa
Sasa
Pointi
umeisha.
mwanamke, ngojea.
yangu, ile pointi moja ambayo nilisema.
Sikia sasa, na mwanamke naye tukianza kujiweka sana kwa vitu ambavyo unajua kabisa hivi vinanipotezea mwelekeo.
Eh. Eh.
Mwanamume huwa anakaa mtoto kwetu sisi.
Mm.
Huyo ndo mtoto wetu wa kwanza.
Naam.
Lakini akikuona unaanza kusema kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, yale maneno yameanza kubadilika katika nyumba, mienendo na matendo yameanza kubadilika. Sasa mume anajiuliza huyu kuna nini?
Naam.
Ndo nikakwambia ukioa rafiki yako mtakaa pamoja, mtaanza kuelezana.
Aha.
Mume wangu ulinikanyaga, mke wangu ulinifanya hivi.
Mm.
Mnarudi mnafanya nini? Mnarudi pamoja.
Mnaelewana.
Lakini tukianza kutoa pembe, ndio hapo anayelala nje ataenda kulala nje, anaweka pesa kwa mamake ataweka pesa kwa mama yake. Kwa sababu gani?
Naam.
Badala ya kusuluhisha shida, mnachukua shida mnaziwekea suluhisho, ambapo sivyo.
Mnazitoa nje. Mhm.
Mtu wa tatu katika ndoa, sijasema hata ingia, ataingia.
Naam.
Ndio ile for better for worse. Lakini hata ikifika for worse, bado simameni wewe na mkeo.
Aha.
Haya hayatakuwa ya kuuana wala sijui nitamrithisha nani mali.
Mm. Naam.
Mambo yatakuwa hivi sambamba. The moment umefunga macho, haya mengine huwa huyaoni.
Lakini napenda sana hoja zako Bikazo, kama ulivyojiita msumeno, ila umekubali kwamba katika haya yote, manake mwisho wa siku hata si tukija katika ushauri, mimi na pacha wangu tuje kwako, mwishowe kabisa utasema nataka mkae kando, mje mniambie nani mkosa ili tumkanye, nani anaumia hapa.
Naam, naam.
Na hata mbali na nani mkosa.
Naam.
Je, mumekubali kukubali kwanza nani mkosa?
Ehe.
Manake si nani tu mkosa.
Mchungaji umenyamaza sana.
Umekubali tu ya kuwa huyu
Naam.
Nimenyamaza, nilikuwa namsikiliza.
nani mkosa.
Eh.
Manake si hata mchungaji akisema nataka kukuombea uokoke, siye mchungaji atakayekiri maneno, ni mimi nitakayekiri.
Mm. Naam.
Je, nimekubali mimi kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi? Huyu atanielekeza tu katika maombi.
Kweli. Mm.
Lakini je, moyo wangu umekubali?
Naam.
Mkija katika nyinyi wawili, je, ni nani atakayekubali?
Mm.
Na siku zote unaambiwa mpaka pedal zirudi chini na juu.
Eh.
Nani atakayekubali?
Ndo baiskeli isonge, maana ile vyuguvyu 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 ndo baiskeli yaenda.
Ndo isonge. Lakini nyinyi mnashindana. Mwanamke anaweza drive gari ya bwanake ikaisha mafuta, akarudi kwa gari yake.
Naam. Naam.
Halafu akamwachia, chukua gari yako hiyo. Huyu kwani si bwana huyu, si mwanadamu?
Santa.
Hata huyu ni mwanadamu.
Eh. Naam.
Kwa hivyo ni tuelewane, kama yangu nitaiweka mafuta ya 3,000 na mimi nikuwekee yako ya 4,000. Maanake saa nyingine natumia yako zaidi kushinda yangu.
Bikazo umetumwa nini uje uzungumze na wanao?
Mimi siku zote ni nabii.
Ehe. Mchungaji, manake namuona pacha wangu anasema eti hamsikii Bikazo.
Hata siwasikii.
Wacha asinisikie.
Lakini wakati alipokuwa msumeno unamkata mwanaume amesema kipindi kimeisha.
Mimi sisikii. Yaani sisikii.
Sasa nyanya, kipindi kimeisha.
Mimi
Sasa hivi
unajua hata sikia
Ni kwa sababu leo
kwa sababu gani?
nikwambie babu.
mwapiga kelele.
Sikia babu nikwambie, hata wakati Yohana alikuwa anahubiri, yeye kule nyikani, mavazi yake ngozi za kondoo, chakula asali ya nyuki, alisema tu tubuni mubatizwe.
Naam. Kule nyikani. Naam. Asali ya nyuki na nzige. Naam.
Kabisa.
Hakuwaita akasema njooni.
Naam.
Mwenye masikio alisikia.
Nasikie.
Ndio maana sisikii.
Asante mchungaji. Asiyesikia asisikie. Lakini mchungaji, tuomba suluhu jameni, manake tumesema mengi, lakini mwisho kabisa lazima tuseme ukweli na tupate suluhu.
Naam. Na mseme ukweli.
Nani ana nini na tumfanye nini hapa?
Mimi naona upendo ndio kila kitu.
Ehe.
Upendo ukishapungua mambo yote inajitokeza. Lakini watu wakirudi kwa mahali walianzia siku ile ya kwanza ya sweetheart, yani the first day wali meet,
Ili ya switi switi haikuwa rahisi.
hiyo tukirudi hapo, watu warudi kuwa kwa hiyo upendo aina hiyo ya kuwaziana mazuri, kujuliana. Unaona watu wakiwa wameanza kutumessage tuzuri tuzuri, tunatumwa. Lakini nafikiria watu wakishazoeana na wanaanza kugundua weakness ya mwenzake, huyu ako na shida hii, huyu ako na shida hii.
Huyu ananuka mdomo kama alivyosema Bikazo, huyu ananuka makwapa.
Hapo
Mazoea.
mi nafikiria watu kile kitasaidia na watu wasifichane vitu. Unajua watu wakiwa kwa hii friendship hii hapa mwanzo mwanzo huwa wanaambiana vitu vingi. Kijana anakuja anasema leo nimepiga deal fulani, leo nimefanya kitu fulani. Msichana naye anasema leo nikafanya kitu fulani. Yaani watu wanakuwa hawafichani, wako wazi.
Kuwa wazi.
Lakini kitu kinakuja kukufa na kumaliza hii mada yetu ni wakati watu wameshazoeana. Wakishazoeana watu wanaanza kufichana. Wakianza kufichana ndio huyu anaanza kukumbuka, nifiche hii kwa mama, nifanye hii kwa pacha, nifanye hii kwa Rofti, kwa sababu ameanza kujiprotect.
Naam.
So mimi naweza sema watu warudi kwa upendo.
Upendo wa kwanza.
Na mchungaji umesema jambo zuri sana, kwa sababu hapo kwa sweetie sweetie utapata pia ambaye alianzisha hii mambo ya sweetie sweetie sana sana huwa ni ule mwanaume ambaye amekuja kumtongoza huyu mwanamke. Wanaume acheni kubadilika.
Yeah.
Ukinitongoza mimi unanionyesha dunia, unanizungumzia mazuri na makubwa.
True.
Lakini pale ambapo nishaingia katika box yako na nimetoshea na nikaingia ndii na ukaifunika kabisa, sasa ndio ukweli wako unaanza kujitokeza.
Yes.
Na ndipo hapo mchungaji, mpende msipende, tatizo linaingia hapo. Ndiposa
Lakini
Naomba nikuulize
sasa unaona
ngoja nikwambie.
swali, naomba nimuulize swali nyanya, alafu utamjibu.
leo nauliza swali ehe.
Nauliza, ushawahi kuona rais wanasiasa wakifanya kampeni baada ya kushinda viti vya kisiasa?
Tena sana, tena sana kampeni
Kampeni
Unafanyaje na
zinafanywa.
wanafanyaje na washaingia tayari kwenye
washashinda?
Wanaingia lakini bado wanababaika na wanaendelea na kampeni.
kampeni? Huwa zaisha pindi nitakapochaguliwa.
Tumewaona.
Kwa hivyo ule wakati wa mambo mengi ni kampeni zile ilikuwa tunafanya.
Sasa ndo na mimi nakuuliza.
Ngoja nikwambie, hata Rais William Ruto ameshinda na akaingia kwenye kiti kama rais, lakini mpaka sasa lazima amtongoze Mkenya ndio Mkenya ajue kwamba
Wacha
Sasa
bado ni rais.
sasa hivi anafanya kazi.
naomba afanya kazi na huku kufanya kazi ndio nataka nikwambie
Lakini na kufanya kazi ni kutongoza nyanya bado. Kufanya kazi ndio kutongoza bado.
Sasa ngoja nikuulize, huyu mwanamume ataitwaje mwanamume kama hana hadhi ya kutongoza?
Naam.
Ataitwaje mwanamume?
Na ndipo hapo nyanya pia mimi
Na mwanamume huyu, ngoja kwanza, nyamaza, hichi ni kijiba cha
Lazima aje na
mimi
simini.
naam.
sinyamazi. Kwa sababu gani? Nyanya wewe kama watongozwa na ule wako mpaka sasa, wacha mimi nizungumzie wale ambao hawatongozwi.
Haya, unazungumza ndio utafiti wako.
Waliingia katika ndoa na hawatongozwi.
Umeingia katika nyumba za watu.
Ukweli ni wacha niingie kwa sababu pia wao wanatuma jumbe na tunazisoma.
Utafiti wako huo. Utafiti wako.
Yeah.
Utafiti wangu ni kwamba mwanaume kama ulianza na kunifungulia gari nikiwa miaka 90, fungua.
Uh-huh.
Na nipo hapo hapo pia kwa mwanamke, lakini mwanaume siku zote ndio kichwa, mimi
Sasa ni kweli nakubali,
Ndo na
ni shingo.
tuko na dakika moja kumaliza, nakubali, lakini hapa kwa siasa si kwamba mimi nasema kwamba tupunguze upendo baada ya kukupata mwanamke, lakini baada ya siasa kuisha, kampeni zikishachaguliwa, jukumu linakuwa la mwananchi. Anasema niko na huu mradi wangu, mbona hujanifanyia? Kwa hivyo inakuwa sasa ni kote mnavuta pamoja.
Na kama
Wakati mwanamke amekuja amelegeza, ananishusha pumzi, anatoboa kibofu kinatoka hewa.
lo, sijakataa.
Lofty, unapomtongoza mwanamke
Naam.
Tumalizeni.
unajitengenezea kiti cha kukaa, si ndio?
Kweli?
Lakini mchungaji anapoifungisha ndoa anasema mke ukamfanye nini mumeo, ukamtunze.
Naam.
Umesikia?
Aya.
Kutunza kwa mahadahada, kutunza kwa kumfanyia mazuri, na yeye ndo
Aya. Bikazo.
Kazo
akupende.
Bikazo. Aya.
hautatunza pale ambapo huoni nini.
Sekunde 10 kumalizia mchungaji, naambua muda umeisha.
Mi naweza sema watu wasiende nje ya mapenzi.
Aha.
Wakishaenda nje ya mapenzi kila kitu kimeharibika.
Asante.
Safi. Na ndio maana nauliza pacha wangu, je, uko single?
Haya. Hapana.
Yuko wapi?
Sitaki umbea mimi.
Ndio huyo mzuri twaenda.
Haya, nyinyi mkipendana
Mimi ni unverified.
Tumalizeni jameni.
kama hawa wakipendana dia dia. Sasa unasikia pacha wangu pashaharibika jambo. Haya, jamani, mpaka wiki ijayo Mwenyezi Mungu
Sisi hata mupende
Tupe
atakapotujalia.
msipende hamtatutenganisha.
wimbo.
Haya.
Ama vipi pachangu?
Mimi si ya haya, mimi si ya haya.
Sijakataa.
Mimi si ya haya. Si karubandika wa kizazi cha sasa kama alivyosema Lady JD.
Wewe ni nani pacha, waambie? Wewe ni
Mimi simuelewa tena.
We ni mganga nabii. Hapo sasa.
Mwelekezi, kwa herini jamani, tukutane saa 1 kwenye NTV Weekend. Asante sana mchungaji.
No.
Shukran sana Bikazo kwa
Ngoma. Leo hakuna ngoma leo. Haina, hakuna ngoma.
Mwelekezi imesema mimi si ya haya.
Ya haya unaishi wapi?
Mwelekezi wangu.
Hey, hey.
Mimi si ya.
Anapoishi hata hapajulikani. Tumetafuta, tumeuliza, hakuna ajuae anavyozuga, anavyopita, si umdhaniaye na fanani kabisa na fiksi anazofanya.